Bana, muda mzuri kabisa hapa tunakutana kama kawaida na tunazungumza michezo, lakini leo nataka nikupeleke kwenye Kombe la Mapinduzi pale visiwani Unguja kunako marashi ya Karafuu Zanzibar, ambako Wekundu wa Msimbazi Simba wana kibarua dhidi ya timu ya Mwembe Makumbi City au Mwembe Makumbi United ya pale Unguja inayoshiriki Ligi Kuu ya pale Zanzibar, na nafahamu pia namna ambavyo walipambana msimu jana hadi kufikia nafasi ya nne kwenye msimamo. Kwa hiyo Mwembe Makumbi City wanacheza na Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mechi ambayo itachezwa saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki, saa 2 dakika 15 ndo mechi itaenda kuchezwa. Tayari Azam ameshacheza na hii leo anacheza pia, wako dimbani na dhidi ya Mlandege. Singida Black Stars nao wameshacheza, URA wamecheza, lakini kwenye kundi la Simba wako Simba wenyewe, wako Mwembe Makumbi, lakini pia wapo Fufuni ya pale pale visiwani Unguja. Ukiangalia hizi timu zote, Simba ndo anatazamwa kwamba yeye ana kikosi bora, lakini pia ndio ana historia kubwa na michuano hii, lakini pia mbali ya hivyo Simba ndo ana quality kwa zidi wote, Mwembe Makumbi City, lakini pia Fufuni. Lakini ukiangalia kwa upande wa Young Africans, wao bwana wanao kina TRA kule, Azam FC wana kina Singida Black Stars. Kwa utaona kwa upande wa Simba wao wana mteremko kwa sababu wana Fufuni alafu wana Mwembe Makumbi City. Sasa tukiachana yote hayo, leo kocha wa timu ya Simba Sports Club Steven Barker amezungumza kuelekea huo mchezo, na moja ya vitu ambavyo anazungumza ni kwamba hii michuano inamfanya yeye kwenda kutengeneza timu kuelekea kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, mechi yao tarehe 23 ambao wanasafiri Januari kuwafuata pale Tunisia. Kwa hiyo anasema kikosi amekiona na amewaona wachezaji wakiwa na morali ya hali ya juu sana akiwa mazoezini, anajaribu kuinject taratibu taratibu mifumo yake, lakini kubwa zaidi atatumia hii michuano kuweza kuwapima wachezaji wake, kuwaona namna gani ambavyo wanaweza wakasukuma keti kwenye michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League, kile ambacho pengine wanaweza wakifanya walau kutengeneza matokeo na kusafiri kwenye michuano hiyo, kwa maana kusogea katika hatua inayofuata. Kwa hiyo mastori ni mengi sana na tunazungumza hapa kwa sababu nimewafuatilia, nimeona moja ya nyota ambao tayari wako pale ni pamoja na Neo Maema ambaye yupo, lakini Captain Lucho najua ataweza kucheza hiyo mechi ya kesho kwa maana Awesu Awesu. Semfuko Charles Daudi yupo pia, lakini pia Alassane Maodo Kante, Chamou Karaboue, Rushine Rock pia wapo pale. Na ukiangalia pia wameongeza wachezaji wawili kutoka mmoja kutoka Kenya ambaye anaenda kufanya majaribio pale, Charles Ouma, lakini pia Bright Anukani, wote pia pengine wakatumika, lakini pia Joshua Budo Mutale na wengine wote wanaweza wakawepo na wakaweza kufanya balaa zito. Sasa tusubiri kuona ni mechi ya namna gani. Bado Jonathan Sowah hajafika, lakini pia bado Steven Desse Mukwala tunafahamu yuko kwenye michuano ya AFCON, yuko kwenye timu yake ya Uganda ambao tayari wametolewa na hii leo ndo tayari wameingia pale nchini Uganda. Kwa hiyo Steven Desse Mukwala naye atayawahi michuano ya Mapinduzi, ingawa mechi ya kesho hataanza nayo dhidi ya timu inaitwa Mwembe Makumbi City. Na wachezaji wengine wamefika na mazoezi yamefanyika. Kocha amevutiwa sana sana na Mohamed Bajaber Starboy, kocha wa Simba Sports Club Steven Barker wakiwa mazoezini, bana anasema moja ya vitu ambavyo ameviona na anavutiwa navyo ni kutoka kwa Mohamed Bajaber Starboy. Ameimarika, lakini pia ana vitu vingi ambavyo anavihitaji, kwa maana ni yule winga ambaye ananyumbulika, anapanda, anashuka, anapiga cross, anatengeneza nafasi ambazo ziko more suitable. So amemwona tayari kwamba bwana anaweza akampa kitu, na niliwaambia kwamba mwamba anaitwa Bajaber Starboy ni moja ya watu bora sana, wachezaji wenye viwango vikubwa, talanta ya hali ya juu sana, lakini pengine kilichompoteza na kilichomfelisha ni kwamba yeye hajapata nafasi kubwa ya kucheza, lakini ukimpeleka uwanjani mwamba yuko vizuri. Kwa hiyo kocha anaona kwamba yuko vizuri, lakini kwenye maswala yaliyoulizwa, vipi, unaonaje kwamba wachezaji ulionao, nadhani ndio muda sahihi kwenye dirisha dogo ambalo limefunguliwa kwa sasa, ukaweza kuona wapi ambapo anahitaji maingizo. Akasema yes, atahitaji wachezaji wawe serious sana, kwa sababu atahitaji kuwatazama, je, wanafiti kwenye mifumo yake? Je, watampa kile ambacho anakihitaji kwenye project yake? Kwa hiyo yuko pale kwa ajili ya kuwatazama. So mechi ya saa 2 dakika 15 dhidi ya Mwembe Makumbi City ni moja ya mechi ya kuitazama na kuwatazama pia nyota ambao walikuwa mara zote hawapati nafasi ya kucheza. Najua awamu hii wataanza kupewa nafasi ya kucheza na kuanza kuonyesha kile ambacho walikuwa nacho. Naamini pia tutaanza kumuona Semfuko Charles Daudi Nabi Kamara alikuwepo, najua Nabi anaweza akacheza vizuri. Anthony Mligo yupo, najua upande wa kulia pia kule kuna David Kameta Duchu, lakini pia kuna Ladack Chasambi pia yupo pale. Kwa hiyo bado timu ina watu, timu ina watu. Wakiingia kina Jean Charles Ahoua, akiingia pale kina Mpanzu, lakini pia kina Neo Maema najua wako pale. Simba ana uhakika wa kumaliza vizuri kwenye hili kundi lake. Kundi lake ni jepesi sana kwake, lakini faida ni kwamba wamepata mashindano mafupi ambayo yatampa kocha Steven Barker taswira na indicator, kwa maana na mwelekeo kuelekea mechi zake za kimataifa, kwamba kipi cha ziada ambacho atapaswa kukiongeza, mapungufu yatakuwa yapi, maboresho yatakuwa yapi, ili kutengeneza timu iliyokuwa imara. So ni mechi nzuri. Mwembe Makumbi City wajiandae, kwa sababu na niwape kidogo taarifa kuhusiana na Mwembe Makumbi. Miongoni mwa timu ambazo zinaweza kucheza mechi kubwa na inapenda sana kucheza mechi kubwa ni Mwembe Makumbi City. Kwa nini? Kwa sababu mara zote wamekuwa wakikutana na timu tough, wanaonyesha ubora kweli kweli, na wanataka wachezaji wao pia wapate nafasi kwenda kucheza vilabu vikubwa. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo Simba pia mbali ya kucheza vizuri, mbali ya kujaribu bahati yao kutokana na quality alionayo na kocha mpya, watakuwa na hiyo motisha, watakuwa na motivation, lakini wasisahau kwamba wacheza na Mwembe Makumbi ambao mara zote ni timu ambayo ina uwezo wa kucheza na timu ngumu. Wamecheza na KMKM, washafanya balaa zito. Timu za Zanzibar zote unafahamu, wanakutana nao kina Mlandege. Yes, sio timu ya kubeza pale wanapokutana na timu ngumu au timu kubwa, kwa sababu wachezaji wao pia wanataka waonyeshe ili waweze kupata nafasi na malisho kwenye vilabu vikubwa, hasa Simba, Yanga, Azam, Singida, waonekane huko. Sio ni mechi ya namna gani? Ni mechi ambayo Simba watacheza kwa mkakati, mechi ambayo Simba wataitaka kwa ajili ya kumuonyesha kocha wao, na pia kocha wao kufanya summary, kuweza kuona kipi ambacho anapaswa aiboreshe kwenye mechi za kimataifa dhidi ya Esperance ile ya tarehe 23 na ile ya 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na ligi kuu kwa ujumla, huku pia akiendelea kuangalia wapi ambao pengine wachezaji wanapwaya ili kuweza kuongezea kwenye dirisha hili dogo ambalo limeanza rasmi kutimua vumbi kweli kweli katika eneo la usajili. So tusubiri kuona itakuwa ni mechi ya namna gani. Bila shaka nikipata nafasi huenda nikawa Unguja pale Zanzibar hiyo kesho nikaenda kuwaona mnyama wanafanya nini, kwa sababu ni mechi nzuri na ninaamini ya kwamba kuna kitu cha ziada takiona kwa kocha Steven Barker. Ni moja ya kocha bora sana na ni moja ya kocha ambaye kusema kweli kama Simba watamtumia vizuri anaweza akawafikisha kule ambako wanapahitaji, kwa sababu ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa, ni kocha ambaye anajua namna gani ya kutumia wachezaji wake, ni kocha ambaye anajielewa na ni kocha ambaye anajitambua, sio? Lakini ni kocha ambaye anahitaji sana maendeleo, na yeye ni kocha ambaye anapenda kutumia wachezaji ambao wana kasi sana, ambao wana possess, hawapotezi mipira, wachezaji ambao wanakuwa na ile kitu inaitwa man to man, tight marking, hawakuachia nafasi ya kucheza. So nafikiri kesho itakuwa ni siku nzuri kuwaona Simba kwa muda mrefu. Kuna watu walikuwa wanatamani kuwaona Simba kwa muda mrefu, hatimaye wanaenda kuwaona sasa hiyo kesho dhidi ya Mwembe Makumbi City saa 2 dakika 15 za usiku pale Zanzibar kunako marashi ya Karafuu, na hapo ndiko mtaanza kuona wachezaji wenu ambao mlikuwa mmewamisi, mtaanza kuwatazama sasa siku hiyo ya kesho. Mimi nikwambie tu ni mechi nzuri na nasubiri kuona itakuwa ni vipi, lakini lazima wachezaji wawe serious sana kwa sababu hapa ndipo ambapo ni muda wa riski kweli kweli, muda crucial sana kwa sababu kocha anaanza kucalculate, anaanza kumpigia mchezaji hesabu kwenye hii michuano kwamba okay, huyu jamaa je, anafaa kuwepo ndani ya kikosi cha Simba? Huyu ana uwezo wa kuonyesha, lakini mimi natamani sana kumuona Bajaber sababu sijamuona muda mrefu na ni mchezaji ambaye nilikuwa na admire kuona aina yake ya uchezaji. Kwa hiyo kesho macho yangu yote yatakuwa kwa Mohamed Bajaber Starboy, sababu ni mmoja wa wachezaji ambao kusema ukweli pale Polisi ya Kenya alifanya vizuri sana, hata timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Sasa kupata nafasi tu kesho, akipewa dakika zake za kutosha, walau dakika 70, tutamuona ule Bajaber Starboy ambaye alitamba kwenye ligi ya Kenya mpaka akachukua ubingwa Polisi ya Kenya. So kesho macho yangu yote yatakuwa yanamtazama Mohamed Bajaber Starboy. Wewe utakuwa unamtazama nani? Weka pale comment yako kwenye channel hii ya Mfalme wa Soka.
Yeah, first of all, thank you for all the welcoming that I've received since I've arrived in your beautiful country. It's an honor and a privilege to be here. Yes, most certainly looking forward to the match tomorrow. Preparations are going well. We've had some good training sessions since I've arrived with the team. So we prepared for the tournament. Wherever we play, we want to be competing to win cups. So our objective is to win the cup. But I do know that regardless of whoever you play, you have to respect the opponent. So we will respect our opponent that we are playing tomorrow, Mwembe Makumbi.
But yeah, preparation's gone well. Looking forward to seeing the players in match situations. It's an opportunity for me to get to know the players better under sort of competitive surroundings. So most certainly looking forward to it. Good question. Yes, it's a perfect opportunity for me to arrive at the club and to be able to have a tournament, to be able to be in camp together as a team. It affords me the opportunity to get to know the players really well. It affords me the opportunity to have good, solid sort of training sessions. It affords the opportunity to see the players in a competitive environment. So I think that it's just come at a perfect time, a perfect opportunity to start building, not obviously our first objective as a cup, but there are other objectives that we are working towards in preparing the team for some big matches, especially in the Champions League. But I'm always a firm believer. We know where we want to go to, but it's about taking it one day at a time, one match at a time. And so our focus is on everyday training, improving the team, making the team stronger, making the team more competitive. And I think this cup is a really good opportunity for that growth to happen.